Fahyma, nakuita jina lako kutokana na kwamba we ni mwanamke jasiri sana, mwanamke ambaye hukukubali Rayvanny atoke moyoni mwako, hukukubali Rayvanny akutoke kwenye ubongo wako. Ni kitu kikubwa sana umeamua kukifanya. Mimi mwenyewe binafsi nakupongeza kwa kupambania penzi lako. Leo hii umekuwa na mtu wa ndoto zako siku zote za maisha yako. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. E bana, leo ni siku nyingine tena, tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka mpya kabisa 2022. E bana, leo ni siku ambayo kiukweli ni siku njema sana kwa kapo ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Leo nimekuandalia trending story ambayo inaendelea sana kutrend kwenye mitandao mingi ya kijamii ikimuhusu Rayvanny kurudiana ama kwenda mbali zaidi, achana na kurudiana tu, bali kwamba Rayvanny kwa hivi sasa ni mjamzito. Kuna matukio kadhaa ambayo yameendelea kujitokeza kwa watu hawa wawili wakiashiria wako serious sana kurudiana tena na kuonyesha kwamba mwaka huu 2022 ni mwaka wao. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, kama unavyokumbuka juzi tuliona Fahyma ameweka status kwenye Insta story yake na kuzungumza kwamba hali yake ya kiafya haipo poa, hali yake ya kimwili haiko poa, ya kiafya haiko poa, ni mgonjwa kidogo, ni mgonjwa haijajulikana ama watu wengi hawakujua kwamba kipi ambacho kinamsumbua paka kuamua kuonyesha feelings zake kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaumwa. Bwana, story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na story ambazo yeye mwenyewe ameziweka wazi ni baada ya majuzi Fahyma kuposti picha ikimuonyesha anafanya modeling ya nguo zake mbalimbali. Tunajua Fahyma ni mfanyabiashara wa kutangaza nguo za watu hapa na pale. Ni mtu ambaye kiukweli anajulikana hivyo. Modeling bana ni business ambayo kila mmoja wetu anaifahamu, ni business ambayo official kabisa hapa Tanzania inafanyika na imesajiliwa katika serikali na wanalipa kodi kama ulikuwa ufahamu hivyo. Na tukaona pia Fahyma bana katika kumwangalia vizuri kwenye zile nguo alizokuwa amevaa ilitujulisha kwamba Fahyma kwa hivi sasa ni mjamzito. Fahyma kwa hivi sasa ni mwanamama ambaye anatarajia kupata mtoto wa pili, na tunajua ana mtoto wa kwanza ambaye amebahatika ama amebarikiwa kupata pamoja yeye na Rayvanny, na hilo alipingiki, kila mmoja wetu analifahamu na tukaona baada ya kuposti zile picha tuliona kuna shabiki yake mmoja, mfuasi wake mmoja, mtu ambaye anamkubali sana, rafiki yake kipenzi, akaamua kucomment kwenye picha yake na kusema kwamba Fahyma, ulituahidi mwaka huu kwamba utapata mtoto, tunategemea matunda makubwa sana. Fahyma alimjibu tu kirahisi na akasema kwamba we mwenyewe unanijua, mashine yangu unaijua, mashine yangu sio mbovu hata kidogo, subiria kupata mtoto wa kike. Watu wengi sana walijiuliza maswali mengi, nini kinachoendelea kuhusiana na huyu mtoto ambaye amezungumziwa sana kabla hata yeye mwenyewe kufika duniani. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza atakuwa ni nani baba wa mtoto. Lakini kupitia hii leo taarifa ambayo nimeamua kukuletea bwana, ni dhahiri shairi kabisa, wala haipingiki kwamba Rayvanny na Fahyma wanategemea kupata mtoto wa pili. Bwana, hii ni furaha kubwa sana kwa mashabiki ama watu ambao walikuwa wanapenda hii couple sana, wanaifurahia sana. Bwana, wameendelea kuongeza familia nyingine na tumeona baadhi ya picha zikimuonyesha Rayvanny akiwa katika hospitali akiwa pamoja na mwanadada huyu Fahyma, wakiwa wanamfanyia matibabu, wakiwa wanampima ujauzito. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya Kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Bwana, hili ni pigo moja kwa moja, pigo kutoka kwa familia ya Kajala. Yaani hapa nikimzungumzia mpenzi wake Rayvanny wa zamani ambaye haikuchukua takriban hata miezi 7 Rayvanny kuachana na mwanadada huyu. Yaani hapa nikimzungumzia Paula Kajala. Mwanadada huyu bwana namuonea huruma sana kwa kudanganywa na Rayvanny, na tukasema hivyo kutokana na kwamba mapenzi yao yalikuwa ni ya muda mfupi tu, mapenzi yao yalikuwa ni ya muda mchache sana, muda mfupi sana, ambayo kiukweli hakuna hata mmoja wetu angetegemea kitendo hichi ambacho Rayvanny hii leo ameamua kukionyesha kwa mwanamama yake huyu. Yani hapa nikimzungumzia Fahyma, watu wengi sana hawakutegemea kwa nini Rayvanny ameamua kufanya hivi, na hivi ndio ilivyo ambavyo inatuashiria sisi ama inatuonyesha kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kwa hivi sasa ni watu ambao wako kitu kimoja. Kwa upande wa pili, upande wa Kajala kule kwenye familia ya Kajala, mtoto wa Paula, bwana, ni masikitiko makubwa. Mapenzi ya long distance siku zote huwa ni changamoto, na hiyo changamoto ndo kama hivi unavyoiona. Changamoto hizi zilianza pale ambapo Paula aliamua kwenda katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya masomo yake binafsi, kwa ajili ya kwenda kujisomea, kwa ajili ya kwenda kupata kozi ambayo itamsaidia yeye kwenye maisha yake ya baadaye. Kutokana na mfumo wetu wa maisha wa hapa Tanzania, bila elimu sio chochote. Bila elimu bwana, maisha watu wanaamini yanakuwa magumu sana, na ndio ukweli ambao hupo kwa watu wengi ambao wanaishi hapa Tanzania. Ni tofauti na nchi zingine ambazo wanaamini sana talent na vipaji mbalimbali, labda mpira, labda basketball, vipaji mbalimbali ambavyo vitamsaidia mtu kufanikiwa kimaisha na kuendelea na maisha yake vizuri mbali na shule. Lakini tumeona waliamini kwamba kwenda kusoma mbali kwa Paula, kwenda kusoma katika nchi ya Uturuki itasaidia sana, lakini tumeona upande wa pili kwamba amemlose ama amempoteza Rayvanny, na tumeona kila kitu ambacho ulikuwa ukijui kwa hivi sasa unakijua. Tuliona Rayvanny aliamua kumposti baby mama wake wa zamani, yani hapa nikimzungumzia Fahyma, baada ya Paula kuondoka kwenda katika nchi ya Uturuki, tuliona aliposti picha katika Insta story yake kumuonyesha kwamba anafurahia penzi la Fahyma. Tumeona alimdanganya mtoto wa watu pakubwa sana. Lakini yote ya yote, sisi na kama Africa TV tunatoa pongezi kwa Rayvanny kuhakikisha kwamba anaendelea kuijaza dunia, anaendelea kuitendea haki ile amri ya Mungu ambayo alitupa kwamba tukaijaze dunia. Anaendelea kujaza dunia, anaendelea kufanya expand familia ya Next Level Music, kuendelea kuionyesha familia ya Chui kwamba ni kubwa kinamna gani. Bwana, sisi kama Africa TV tunampongeza sana Rayvanny kwa haya yote ambayo ameyafanya. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, na kuomba tu bonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku.